Serikali imeamua kuja na utaratibu wa kuweka maduka ya dawa za tiba mbadala katika vituo vya afya na hospitali kubwa nchini. Mikakati hiyo ya serikali imeelezwa leo na mkurugenzi wa sera na mipango, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia ya Wazee na Watoto, Edward Mbanga, kwenye kikao kazi cha wataalamu wa afya wanaojadiliana namna gani watakuwa na mkakati wa kutumia mitishamba iliyopo nchini ili kuwanufaisha wananchi katika matibabu ya tiba mbadala. Amesema asilimia 80 ya dawa zinazotumika zinatoka nje ya nchi, ili hali dawa hizo zinatengenezwa kwa malighafi zinazozalishwa nchini. Hivyo kwa kutumia wataalamu wa ndani, serikali itaacha kuwa tegemezi wa dawa zinazotoka nje ambazo miti yake inayotengenezea dawa hizo inatoka Tanzania.
Mara nyingi ikitajwa neno tiba asili, bahati mbaya sana linahusishwa na kitu tofauti. Maana tiba asili sio uchawi, tiba asili sio ramli. Sasa watu wamekuwa likitajwa neno tiba asili wanacheka, na vicheko vyenyewe si vicheko vya furaha, unaviona ni kama vicheko vya kubeza. Sasa ile ni aina mojawapo, nilikuwa nawaambia ni aina mojawapo ya ukoloni, kwamba bado vichwani mwetu hatuthamini vya kwetu, japo ni kitu rahisi sana cha kufikiria kwamba kabla ya ustaarabu wa Ulaya kuja Afrika, ikiwemo nchi yetu, tulikuwa tukitibiana kwa miti asili tukiugua. Sasa baada ya mkoloni kuja akiwa na lengo lake kutu underdevelop, akatufundisha kwamba vya kwetu havifai. Na sasa tumeendelea kufikiri hivyo. Tumesoma hii sayansi ya wazungu kwa maana ya tiba, lakini bado nayo kwa sababu sio kwa fakta mbalimbali ikiwemo uchumi wetu ulivyo, ikiwemo mambo mengine ya maendeleo ya sayansi, napo hatujaweza sana kufikia mahali pazuri. Mipango ndiyo hiyo, kwamba kuna kitu kinaitwa kujumuisha tiba asili na tiba mbadala katika mfumo mzima wa utoaji wa huduma za afya nchini. Sasa nilikuwa nawahimiza kwa jambo lile lile, sababu kabla hawajakubaliana wale wanaosimamia usalama wa afya za watu, lazima wafanye tafiti na watoe ushahidi pasipo shaka kwamba kila aina ya dawa inajulikana ikiingia kwenye mwili wa binadamu, kwanza huyo binadamu atakuwa salama, lakini ioneshe inaenda kufanyaje mpaka kutibu hicho anachoumwa. Wakishafikia hapo, ndipo tutakuwa na tumefika kwenye hatua sasa ya kujumuisha huduma za tiba asili na mbadala kwenye mfumo mzima. Ndipo sasa tutafikia kwenye vituo vya kutolea hatua, tutafikia kwenye hatua ya kwamba kila kituo cha kutolea huduma za afya kitakuwa sasa na madirisha mawili. Kwa mfano, anaye baada ya kutambulika kwamba wewe unaumwa nini na utaalamu ukasema kwamba ipo tiba ambayo ni ya sayansi ya Ulaya, lakini ipo tiba ya sayansi ya Kitanzania, basi inakuwa ni uamuzi. Lakini bado ili kufikia pale tunahitaji kufanya pia uhamasishaji, kwa sababu wananchi wengine baadhi yao bado hawaamini kama hata hivi vidonge tunavyokunywa kutoka Ulaya vinatokana hii miti tulio nayo, isipokuwa kilichofanyika ni kuziprocess vizuri katika maabara zinazokuwa na usalama. Nilikuwa na maana kwamba sio ngazi, sio vituo vya utafiti, bali ni vituo vya kuendeleza taaluma za tiba asili na mbadala. Unajua hii sayansi ya tiba ya kizungu kwa mfano, naweza nikasema hivyo, ipo imewekwa mahala kwenye vitabu. Walimu katika vyuo vyetu vinavyofundisha waganga kwa maana ya doctors, clinical officers, manesi na nini, vimewekwa kwenye paper, viko documented na vipo katika utaratibu wa kwamba mtu wa level hii atajifunza kutoka hapa hadi hapa.
Kwa upande wake, Dr. Grace Magembe, mkurugenzi huduma za tiba Wizara ya Afya, amesema bado kuna mila potofu mitaani ya utumiaji wa tiba mbadala kwa kuwa baadhi ya watu wanahisi dawa hizo zina uhusiano na mila potofu.
Tumeitana hapa, lengo letu ni moja tu, Tunataka kuona namna ambavyo sasa hii tiba asili na tiba yetu mbadala tunaiweka kwenye utaratibu ambao utakuwa ni endelevu. Lakini pia tutainyanyua tiba asili na tiba mbadala ionekane kama ni tiba sahihi kwa magonjwa kama ilivyo tiba nyingine yoyote. Kwa hiyo utaona katika walioko hapa, ili tiba yoyote iweze kuwa endelevu na iweze kurithishwa kizazi hadi kizazi, cha kwanza unahitaji kuwa na wataalamu. Lazima uwe na wataalamu ambao wamesoma, wamebobea kwenye tiba asili. Na unapoongelea tiba asili, kuna swala la mimea, kuna swala la wanyama, tunajua kuna miti mbalimbali, unaona. Kwa hiyo tumeleta hapa vyuo kazi yao kubwa, tunataka hapa sasa tutoke na tunasema mtaala ambao unaeleweka wa kuwafundisha wataalamu wetu wa tiba asili na tiba mbadala. Hatutaki tena tuwe na ile tiba asili tiba mbadala ambayo mtu anaamka tu anasema sasa ameoteshwa. Sasa kuoteshwa ni kitu kimoja, lakini akishaoteshwa sasa tumuendeleze basi. Unaona, ili hicho kitu alichonacho kiweze kurithishwa kutoka jamii moja kwenda jamii nyingine. Ama sivyo, ina maana yule mtu akifa na kile kitu kimefanya nini? Kimepotea. Lakini vile vile hawa wataalamu wetu wa vyuo watatusaidia pamoja na kutoa mafunzo, lakini watatusaidia kuona kwamba sasa hivi magonjwa yetu yanakwenda yanabadilika kila siku. Je, tuwafundishe wataalamu wetu maeneo gani ya tiba asili ambayo yanaendana na matatizo ya maradhi tulionayo ndani ya nchi. Lakini hapa pia tumeona kuna wataalamu ambao wametoka kwa mfano chuo kikuu cha Sokoine. Hao ni wataalamu wa kilimo. Tiba asili ni taaluma. Sio tu kitu yani mtu ambacho unaamka tu unajifanyia. Ile miti dawa tunaita miti dawa ile lazima ilimwe, ioteshwe, ihifadhiwe kwenye maeneo ambayo ni mwafaka. Sio kila eneo kwenye nchi hii utasema unalima miti dawa. Ni kama ambavyo unaona mazao mengine, kuna mahindi yanaota sehemu hii zaidi kuliko sehemu hii. Kwa hiyo na miti dawa iko hivyo hivyo. Kwa hiyo hawa wenzetu wa University of SUA watatusaidia kuonyesha sasa kulingana na kila miti dawa, mazingira inayostawi, haya mashamba tunasema mashamba ya miti dawa tuyaweke wapi. Kwa wao tumewaleta hapa sasa kama wataalam ambao watatuongoza kuona kwamba haya mashamba ya miti dawa sasa tunayaweka wapi ili ile miti dawa yote ikiwa na kiwango kile cha dawa ambacho tunakihitaji. Lakini hapa kuna taasisi za utafiti tumeziona. Wapo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ipo taasisi yetu ya utafiti wa magonjwa ya binadamu ya NIMR. Hawa sasa kazi yao ni moja. Unajua tiba yoyote, kitu chochote ambacho unakiita ni dawa mwanadamu anatumia, lazima ujiridhishe asilimia zote kwamba hii dawa haina madhara ya kiafya, au kama ina madhara ni kwa namna gani unazuia hayo madhara yasiwe makubwa kumfanya mtu akashindwa kufanya shughuli zake za kawaida. Kwa hiyo wenzetu hawa watatusaidia sasa kufanya tafiti tujue kwani mimea hii inatibu kitu gani na inatibu vipi. Yaani ni nini hasa ule mmea, ndani ya ule mmea kuna kitu gani ambacho kinatibu kitu gani, yani kinakwenda sehemu gani ya mwili. Kwa hiyo ndio maana wao wapo. Lakini hapa unaona kuna mkemia mkuu wa serikali. Sawa. Mkemia mkuu wa serikali ndio mtu ambaye atatuambia kitu hiki kina sumu, hakina sumu. Unaona? Kwa sababu ndio kazi yake kubwa kuangalia usalama na ubora wa hiyo dawa ambayo tunaita mtu aweze kupatiwa. Lakini vile vile hapa utaona kuna wenzetu wa viwanda na biashara tumewaita kwa maana ya TIRDO, TBS imewaona hapa. Kwa hiyo tunataka tuipeleke tiba asili mahali ambapo itaonekana ni tiba kama tiba halali, lakini tiba ambayo italeta mapinduzi kwa wananchi kwa maana ya kuwabadilishia maisha yao na kuwaongezea kipato. Mtu akitengeneza dawa yake ikathibitishwa katika mambo hayo yote, TBS akaipa kiwango cha ubora, TIRDO akamfundisha namna ya kuipackage vizuri na kuibrand, si tutauza nje ya nchi. Ina maana tutakuwa tumewasaidia wananchi pia kuongeza nini? Kipato. Wale waganga wetu ambao wanakuwa tu wako wanafanya fanya tu wanakaa kama wanafanya kiholela, tunataka tuwatoe huko. Sasa kwa kufanya haya yote maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tumetengeneza mfumo ambao utaendelea kuwepo vizazi na vizazi, na tiba asili sasa itakuwa imekaa kwenye mfumo ambao unarithishwa, lakini pia mfumo ambao ni rasmi. Na sisi sasa kama Wizara ya Afya, kupitia idara yetu ya tiba, kazi yetu sisi ni wasimamizi, ni waratibu na ni waweka miongozo. Unaona? Kwa hiyo mwongozo wa upandaji sio hiyo miti dawa utakuwa hivi. Mwongozo wa matibabu utakuwa hivi. Lakini kitu kingine, kwa sababu swala zima la afya liko kwenye sekta ya afya, tunataka sasa hata kwenye matibabu. Sawa, kwa sababu dawa zitakuwa zimeshapimwa, zimeshaonekana zinafaa kwa matumizi.
Iwe tu ni kitu cha kawaida hospitali kumrifaa mgonjwa kwenda kupata tiba yake asili, unaona, au tiba asili kumrifaa mgonjwa kuja kupata tiba ya kisasa, unaona. Lakini hata pale kwenye famasi zetu utaona pale mawasilisho yanafanyika. Dawa nyingi ambazo tunazitumia hizi dawa za kisasa, dawa za pressure, dawa za pumu, zimetengenezwa na mimea, unaona. Kwa hiyo haitakuwa ubaya dawa ya tiba asili iko pale kwenye pharmacy, mteja anaamua tu na kunywa dawa ya kisasa ya pressure au na kunywa dawa tiba asili. Nilikuwa nawapa mfano vitunguu saumu vinatumika kutibu pressure, na ukiangalia dawa nyingi za pressure ndani yake katika kitu kimojawapo ni nini? Ni kitunguu saumu. Kwenye dawa za saratani, kuna dawa ya saratani moja inaitwa Vincristine, unaona. Ukiangalia ndani ya ile dawa ni kuna maua ambayo tumeyazoea sana hapo. Wewe yanatokaga kama yanakuwa mengine ya njano, mengine si mekundu, mengine ya pinki. Ni ya kawaida ukifika kwenye majumba unayakuta. Ni kati ya yani vitu ambavyo viko kwenye hiyo dawa ya saratani. Wote tunajua habari za malaria. Tumekunywa hapa kwinini, tumekunywa kina Fancy, kina nani? Si tunajua kina Artemether, zile dawa zote ni miti inalimwa hata pale Arusha ukienda unaikuta ipo inalimwa, Iringa huko inalimwa. Kwa hiyo hapo ndo tunapotaka kwenda kwamba sasa tutumie maliasili zetu tulizonazo, tutengeneze hizo dawa, tuziweke zitumike kama zinavyotumika dawa nyingine, kwa maana ya kuzitumia kwenye mfumo, lakini pia kuongeza kipato na kuongeza thamani kwenye hizo dawa na kuongeza kipato kwa wananchi wetu wa kawaida.
Asante kwa kutazama taarifa hii, asante kwa kufuatilia Uhondo TV. Kaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi. Usisahau kusubscribe Uhondo TV, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare.